Sisitiza kazi kwa bidii, kulima kwa bidii, wakidai haya sio majira ya kwenda kusali. Haya ni majira ya kuchapa kazi. Kusoma pale juu kitabu cha Nabii Hagai. Lakini Mungu mwema, Hagai damu yake na Roho Mtakatifu walikuwa wepesi kama kurungu kujua nyakati za Baba. Ongeza ufahamu mwana wa Mungu, ongeza maarifa. Zidisha kumpenda Mungu, itakufaa maishani. Tafakarini njia zenu. Kutafakari, unakaa kitako, unakaa chini, unaanza kutafakari. Kwa nini mnapanda vingi lakini mnavuna vichache? Tafakarini njia zenu. Kwa nini hakuna kuongezeka? Mashamba mnayo, mnalima kwa bidii, lakini kwa nini hamuendelei? Mpo katika nchi nzuri Tanzania, nchi yenye mbuga bora ambao unalima kwa jembe, maeneo mengine bila mbolea bado unaweza kupata mazao. Kwa nini bado umaskini? Tafakari njia zako. Ni mara chache sana maisha yako yamekuwa na nyongeza. Kama ipo basi haikizi mahitaji. Tafakari njia zako. Huko chini Hagai anasema lazima mrudi, mtafute power, mtafute nguvu, mtafute ushirika na ulimwengu wa roho. Kwa taratibu za Musa, kwa taratibu ambazo Musa ameziweka. Unajua Biblia sio uganga wa kienyeji. Biblia sio hisia kwamba tunalala usiku naota ndoto, sio Mungu anakujaga. Msifanye hivyo. Mambo ya Mungu ni mepesi. Anasema njooni kwangu nyote msumbukao, nami nitawapumzisha. Maana nira yangu ni nyepesi. Nira yangu ni nyepesi. Ndio, mambo ya Mungu sio magumu kama uganga wa kienyeji, sio. Mungu amerahisisha, maana ni Baba anayetupenda. Ametafuna mwenyewe, anataka umeze tu hali ukitafakari. Mnakunywa vinywaji vingi lakini hamshibi. Mnavaa nguo lakini hampati joto. Kila kitu kinakuwa kina alama ya kutoa. Hamuendelei. Watu wengi wanataka baraka za Baba ziwe endelevu kwao, lakini wao mahusiano na Mungu Baba si endelevu. Nataka mtu akiombewa leo akibarikiwa naenda zake kumtumikia shetani. Hana shida ya maombi tena. Afu anataka ile baraka iwe endelevu. Unajidanganya. I'm senior my friend. Katika ufalme wa Mungu haiko hivyo. Usipuuze ujuzi na maarifa ya waliokutangulia. Ukikataa ujuzi na maarifa ya waliokutangulia, utaanzia walipoanzia wao. Ukikubali, utaanzia walipoishia wao kusonga mbele. Kuna uhusiano mkubwa sana ya magari ulionunua na hii madhabahu ili yadumu. Kipawa ulicho nacho usidanganye. Ndio maana mpaka leo sisi kina Mzee Upako tunawaheshimu kina Ngobito, tunawaheshimu kina Mwakiteka, tunawaheshimu kina Moses Kulola. Na walituachilia baraka. Tulikuwa wanyenyekevu, wakisema tunawasikiliza, tunatii. Kutii kuna maumivu, lakini tulikubali, maana ndio kanuni ya ufalme wa Mungu. Usizani unaweza kumpeleka mtoto wa nguruwe akanyonya kwa ng'ombe akabaki mzima, atakufa tu. Huwezi kumpeleka mtoto wa punda akanyonye kwa ng'ombe au si kwa mjusi, atakufa tu. Ili baraka yako iwe endelevu, jua luzu yako iko wapi, mahali gani Mungu alikutokea. Pale Mungu alikutokea pana uhusiano mkubwa na ustawi wa baraka yako.